Ujumbe wetu ni nuru.
Mstari wa 9 anasema,
Ndiyo.
bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Haleluya. Neno limesema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Ninyi ni watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili za nani? Za yeye aliyewaita mtoke gizani. Nani aliyewaita mtoke gizani? Ni huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo mmeagizwa mkazitangaze kwa wale ambao bado walioko gizani. Kama ninyi mlivyokuwa gizani, yeye akaja akawatoa gizani, na ninyi nendeni sasa mkawatoe wale walioko gizani, nao waione nuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Siyo nuru yenu muififize fifize, muifiche chini ya uvungu. Nyumba ilikuwa imejengwa juu ya mlima, unaishusha iwe chini ya mlima tena? Hapana. Neno mwingine tukwambia kwamba mji hauwezi kujificha ukiwa umejengwa juu ya mlima. Hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Yaani hauwezi kujificha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe uliye nuru usijifiche. Simama juu ya kiango ili uangaze, watu waone nuru, watu waone mwanga, ili uwatoe kule waliko gizani na wao waje ndani ya nuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu muulize jirani yako kwamba je, wewe ni nuru? Amekwambia ni nuru. Nitauliza vizuri, kama ninyi ni nuru, mtaangaza kwa kutumia njia gani? Haleluya. Haleluya. Hebu kila mmoja basi amuulize mwenzake, amwambie kwamba mimi nitaangaza kwa njia hii, namulika kwa njia hii. Akwambie, muulize, halafu mtanipa majibu kwamba amesema kwamba mimi nitaangaza hivi. Kwa sababu wewe ni nuru, lazima uangaze ili watu waone mwanga, wapate pa kupita. Utaangaza kwa njia ipi? Haleluya. Muulize halafu akwambie na mtaniambia. Muulize. Haleluya. Lakini mnayo imani kabisa kwamba ninyi ni nuru? Si mnaamini kabisa kwamba ninyi ni nuru? Uwe na uhakika, wala usiwe na mashaka. Jiamini, jiamini. Nafikiri nitapata majibu mazuri huko kwamba ameniambia hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Yohana huyu sura ya 12 mstari 36 inasemaje?
12
12:36. Ndio.
12:36 nasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimwone.
Amen. Nimesema kwamba jiamini. Haleluya. Jiamini kuwa wewe ni nuru. Neno la Mungu limesema, limetuambia wazi kwamba maadamu mnayo nuru, iaminini. Haleluya. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hii, ili mpate kuwa wana wa Mungu, wana wa nuru. Ukiamini nuru utakupata kuwa mwana wa nuru hiyo. Usipoiamini nuru Huwezi ukawa mwana wa nuru. Ukiamini nuru utakuwa mwana wa nuru, kwa sababu wewe mwenyewe utakuwa nuru. Haleluya. Jinsi Yesu alivyoangaza akatutoa gizani, na wewe unatakiwa uwe nuru, uangaze, uwatoe wale walioko gizani, uwalete kwa Yesu. Niliwapa swali nikauliza kwamba hebu muulize jirani yako ataenda kuangaza kwa kutumia nini? Dar es Salaam tuna taa nyingi zinawaka, wewe kawasha taa wakaona ili wakaja, au atatumia sijui nini. Hebu niambie, mmoja wenu niambie kwamba jirani yake amemwambia kwamba atafanyaje ili awalete watu kwa Yesu. Ni njia ipi atakayoifanya? Naomba majibu. Kama mlivyo, si mmeulizana. Na John, naomba jibu. Amekwambiaje jirani yako Fred? Akupe maiki na wengine wasikie.
Haleluya.
Amen.
Yeye atang'ara, atang'ara.
Wewe ni nuru. Umeagizwa kwamba uende ulimwenguni ukaangaze ili watu wakuone, ili nuru iwakie kwao na wao wakamuone Yesu mahali alipo. Kwa sababu mwanga ukiwaka, si watu wataona, walioko gizani si watafumbuliwa. Kwa hiyo utatumia nini ili kuangaza wapate kuona?
Yeye atatumia kwa kuhubiri neno la Mungu.
Ametumia kwa kuhubiri neno ya Mungu.
Amen.
Anaenda mitaani anahubiri, Yesu anaokoa, Yesu ni mkubwa, Yesu anaponya.
Amina. Amen. Amen.
Akihubiri hivyo tayari watu wataona.
Amen.
Mwingine mpe Vivian mara moja kwanza. Vivian kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ni kuyatenda matendo yaliyo mema na kuihubiri Injili, kwa sababu kama simtendei jirani yangu matendo yaliyo mema, siwezi nikamhubiri Injili na akaniona kama mimi ni nuru. Amen.
Haleluya. Haleluya. Ngoja nikupe andiko la majibu yako, ni kweli. Funua maandiko matakatifu katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12. Kama alivyojibu ni sahihi kabisa. Maandiko ndivyo anavyosema. Soma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Mstari wa 12 anasema,
Ndio.
muwe na mwenendo mzuri
Muwe na mwenendo mzuri.
kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
Amen. Haleluya. Uwe na mwenendo mzuri utakapokwenda kuihubiri injili yako. Kwanza wataangalia mwenendo wako, tabia zako, watakusoma. Wapo wanaokufahamu. Hawa ambao hawakufahamu wataanza kuuliza, je, nani anayemfahamu huyu? Yeye yukoje? Tabia zake zikoje? Anaenendaje? Kama mwenendo wako ni mzuri, tabia yako ni njema, matendo yako ni mazuri mbele za watu, utang'aa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Utang'aa. Lakini kama mwenendo wako ni mbaya, ni mchafu, matendo yako hayafai, wewe huwezi kung'aa. Hata uhubiri namna gani, hata umwambie kwamba jamani Yesu huyu hapa, umwaonyeshe, lakini matendo yako kama ni machafu, haung'ai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Muwe na mwenendo mzuri mbele za mataifa na kuangalia matendo yenu. Haleluya. Kwa hata wakisema kwamba ninyi ni watenda wabaya, hata wakiwatukana na nini, lakini huku mwenendo wenu ukiwa ni mzuri, haina shida, nuru yako itang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumesema tulipata majibu ya kwamba nuru ni Yesu Kristo, nuru ni mwanga. Haleluya. Na Na kazi ya mwanga ni kufanya nini? Hata kama ni mwanga kweli, mwanga unang'aa. Kazi ya mwanga ni kufanya nini? Haleluya. Ni kumulika, ni kuangaza. Ni jibu sahihi tu, liko wazi, tumeshasoma maandiko. Kazi ya mwanga ni kuangaza. Haleluya. Tumeyasoma katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura Yohana sura ya kwanza mstari wa 5 kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Haleluya. Kwa hiyo nuru, kazi ya nuru ni kuangaza. Kazi ya nuru ni kumulika. Kwa hiyo wewe uliyeambiwa kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, kwa hiyo kazi yenu ni kuangaza. Haleluya. Kazi yenu sasa imebaki ni kuangaza ili watu waone. Lakini kuangaza kwenu ni kwa mwenendo wenu mzuri, ni kwa tabia yenu nzuri ambayo haichafui nafsi yenu, haichafui jina la Yesu, haichafui nuru yenu ikawa giza. Haleluya. Bwana pewe sifa sana. Neno la Mungu limesema katika kitabu hiki sura hii ya 5 ule mstari wa 16 kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu. Haleluya. Si ndivyo tumesoma? Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, ili wale waliomo waweze kuona. Haleluya. Kwa hiyo kazi yenu ninyi kama nuru, angazeni kwa mataifa ili wapate kutoka gizani waone mwanga, waje kwa Yesu. Ndiyo kazi tuliyobaki nayo, kuwaleta watu kwa Yesu, kuangazia watu ili waje kwa Yesu, kwa sababu tumeambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Sasa twendeni katika ulimwengu ili tuangaze watu waweze kuona, waweze kuja kwa Yesu. Haleluya. Mstari wa 15 tumeona kwamba wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Haleluya. Kwa nini sasa wewe bado unaonekana kwamba uko chini ya pishi? Haleluya. Kwa nini unaonekana kama bado uko chini ya pishi, hauko juu ya kiango watu wakaona? Ni kwa sababu ya matendo yako machafu. Ndio maana bado unaonekana kwamba we bado kuna giza kwako, wewe sio mwanga, wewe haung'ai. Ni kwa ajili ya matendo ulionayo machafu, mwenendo wako mchafu ambao umesababisha nuru isiwake, kuendelea kuonekana giza. Lakini sasa tumeambiwa kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu, tunapaswa kuangaza. Kwa sababu inasema kwamba vivyo hivyo nuru yenu iangaze sasa. Haleluya. Nuru yako iangaze, nuru yangu iangaze, ili yule ambaye yuko gizani apate kuona pa kupita, kwa sababu bado amefungwa na giza, giza bado limezuia. Sasa wewe nuru, nenda uangaze ili aone, afumbuke, atoke gizani, kama vile wewe ulivyokuwa ndani ya giza miaka ile, lakini nuru ikaja kwako, ukapata kuona, ukawa mwana wa nuru, na ndiyo maana umeitwa nuru. Kwa hiyo na wewe umeagizwa kwamba vivyo hivyo na ninyi nuru yenu iangaze. Kwa hiyo tangu leo nuru yako iangaze, ulete watu kwa Yesu. Haleluya. Jumapili tulipata somo la kuzaa. Sasa sijui utazaaje ukiwa bado uko gizani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazaaje ukiwa bado uko gizani? Angaza ili upate kuzaa, uwalete watu kwa Yesu. Haleluya. Angaza. Umeagizwa, wewe ni nuru ya ulimwengu. Hivyo sasa angaza ili watu waje kwa Yesu. Haleluya. Fungua maandiko matakatifu katika kitabu cha Efeso sura ya 5. Efeso sura ya 5, tuone ni yapi ambayo Yesu anakataza. Ni yapi ambayo yanazima nuru, yanazima mwanga, yanaharibu mwanga, yanaharibu kumulika, yanaharibu nuru? Efeso 5, soma mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, lakini uasherati ustajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru.
Aha. Endelea wa 4. Amen. Achia hapo, natosha. Haleluya. Na yanayokuletea giza hayo, yanayofunika nuru hayo hapo. Lakini tumekatazwa. Neno la Mungu limetukataza, limesema kwamba lakini uasherati usitajwe kamwe. Haleluya. Haleluya. Uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote. Nani asiyejua matendo ya uchafu ambayo hayampendezi Mungu? Kila mmoja anajua matendo ya dhambi, kila mmoja anajua. Tumekatazwa kwamba haya yasitajwe kwetu kamwe. Tuwe watakatifu ili nuru yetu iangaze. Haleluya. Yapo na mambo mengine ambayo unaweza kuyaona kama ni madogo sana hapa, kwa sababu amesema kwamba wala uchafu wowote, wala kutamani kama istahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi. Haleluya. Kuna wabishi humu? Sijapata kuona. Hata kama ni neno ambalo la kweli, ukimwambia Bwana hili liko hivi, anakuwa ni mbishi kweli kweli. Ubishi wako utasababishwa ufunikwe na giza. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ubishi unaweza ukawa ni ubishi unaonekana kama ubishi wa kimasiara masiara tu, lakini ni ubishi. Neno unaambiwa kwamba hili neno liko hivi, unakuwa mbishi. Ukifanya hivi wewe ni mbishi tu. Unataka wewe pale unapotaka ndipo wakubali. Haleluya. Ubishi usitajwe kwenu kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema ubishi, wapo ndugu zetu ambao ni washabiki wa mipira, ni wabishi hao. Ni wabishi hao. Anaweza akasema aje, akasema kwamba mimi leo si wanacheza Simba na Yanga, utaona kama mtatufunga. Wewe utafungwa. Hatufungwi kamwe. Mimi nimeweka hii hapa. Ubishi huo. Lakini baadaye anakuja kufungwa. Haleluya. Hajabisha jamani. Bwana asifiwe sana. Yapo maandiko yanayosema kwamba inatakiwa tujiepushe na watu wa namna hiyo. Yawezekana wanatudanganya. Haleluya. Yawezekana tukishirikiana nao tunaweza tukajikuta kwamba nuru zetu zitafifia. Kwa sababu ni kaneno kadogo tukaubishi tu, ubishi tu, lakini utafifia. Tumekatazwa kwamba tuache. Haleluya. Tusiwe wabishi. Kwa lile ambalo tusiwe wabishi. Haleluya. Kwa sababu ubishi pia unaweza kusababisha hata yule aliyekuwa anakuamini kwamba wewe ni umeokoka, unamwamini Yesu Kristo, lakini akigundua kwamba wewe ni mbishi, asema huyu sasa anajifanya kwamba ni Mkristo kweli. Sasa mbona anabisha na kitu kilicho wazi? Haleluya. Kwa sababu yawezekana wanaongea kile kitu ambacho kinafahamika kabisa, yaani wao wanaamini mia kwa mia kwamba kiko wazi, lakini wewe kulingana na ubishi wako unabisha, tayari umemtoa kwenye uwepo, hakuamini tena, kwa sababu imeonekana kwamba tayari katika ubishi umeleta ndani ya uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe wabishi sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Kwa hiyo wewe ni nuru. Wewe ni nuru. Kuanzia sasa wewe ni nuru.
Sasa tumeagizwa kwenda kuangaza, nuru yetu iangaze kwa ulimwengu, ili ulimwengu upate kuona, watoke katika giza, ili wamwone Yesu yuko wapi, wamwamini Yesu ambaye ndiye nuru, wafanyike kuwa nuru. Kama vile wewe ulivyokuwa gizani, nuru ikakuangazia, ukaona mwanga. Baada ya kuwa mwanga na ukafanyika kuwa nuru. Kwa hiyo na wewe vivyo hivyo fanya hivyo ili watu watoke gizani waje kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hebu tumalizie kitabu cha Marko sura ya 16. Marko sura ya 16. Tuanzie mstari wa 15, mistari miwili tu, 15 hadi 16.
15, 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
17.
17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Amina, achia hapo. Mstari miwili tu hii inatosha kwamba inayofuatana na hili neno ambalo tumeagizwa ya kwamba vivyo hivyo nuru yenu na iangaze. Haleluya. Sasa Marko ametuthibitishia hapa katika mstari huu wa 16, sura ya 16 mstari wa 15 mpaka 16 kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa enendeni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Msimwache mtu yeyote kumwambia habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo nuru sasa inayoenda kuangaza. Haleluya. Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Ina maana yule ambaye hakuamini amebaki gizani, lakini yule aliyeamini atakuja nuruni na nuru itamwangazia na yeye ataona mwanga. Haleluya. Kwa hiyo ninyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo enendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, na kila atakayeamini ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Haleluya. Nuru yako usiiache chini ya pishi. Nuru yako usiifunge kwa tabia zako mbaya. Neno la Mungu linatuambia kwamba muwe na mwenendo mzuri. Haleluya. Sasa ni wewe sasa, chunguza mwenendo wako. Je, ni mzuri? Unampendeza Mungu? Haleluya. Tumeambiwa uasherati usitajwe kwetu kabisa. Yaani usitajwe kamwe, tusishuhudiwe tabia hiyo. Haleluya. Tukiwa na ushuhuda wa jinsi hiyo, hatung'ai, hatuangazi, hatumuliki, nuru haionekani, tunazidi kufumbwa, tunazidi kufunikwa, giza itatufumba. Kwa hiyo tunapaswa kuangaza, tuachane na matendo ya uchafu aina yoyote. Neno la Mungu limesema uchafu aina yoyote. Haleluya. Uchafu unaozungumzwa ni matendo ya dhambi. Huo ndio uchafu unaozungumzwa. Tusiwe watenda dhambi, tuwe watakatifu kama nuru ilivyo takatifu, kwa sababu nuru ni Yesu mwenyewe. Yesu ni mtakatifu, na sisi tuliyeitwa kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, tuwe watakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu. Tuachane na tabia mbaya, tuachane na mwenendo mbaya, tuachane na matendo machafu, matendo ya usherati yasitajwe kwetu kamwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu wapendwa, nikifika hapo, Mungu wa mbinguni atubariki. Amen.